Kama nilivyosema, jina langu ni Senior Isaria Pallangyo na niko kwenye kipengele cha Ndoto ni Maisha. Na katika kipengele hiki ninataka nichukue dakika chache sana, kama ni dakika 7 isiwe 8, basi nizungumzie kuhusu habari ya tafsiri za namba katika ndoto. Biblia imekuweka clear kabisa kuhusu habari ya namba. Wakati fulani unaweza ukalala ukaona namba, aidha namba imeandikwa ukutani au ukaona vitu vikiwa ni pair. Unaweza kuona vitu ni viwili au ukaona vitu ni vitatu au ukaona vitu ni vinne. Wakati fulani unaweza kuona ni kitu cha kawaida tu, lakini kila unapo ndoto ina tafsiri halisi, na wakati mwingine unaweza kuona ndoto fulani alafu ukaona namba ambayo ni pungufu, maana yake kuna tatizo. Kwa hiyo tutaanza na namba 1. Naomba niende sana kwenye andiko kwa sababu haya ni mambo ambayo na tafsiri zaidi kupitia maandiko matakatifu. Nenda kwenye kitabu cha Yohana 17:21.
Yohana,
17:21.
okay.
Ndio, na tutakimbia sana.
Yohana
Yohana ni 17:21.
17. Okay.
Nazungumzia namba 1.
Sawa.
Unabii wa ndoto kupitia namba au tafsiri ya maana ya namba katika ndoto. Unapoona namba 1 kwenye ndoto ikiwa ni namba iliyoandikwa au ukaona kitu ambacho ni kimoja, ni kitu ambacho kimekaa kimoja, isolated kimekuwa ni kimoja, tafsiri yake ni nini? Naomba niende pale nisomee.
Yohana 17 ule mstari wa 21.
Ndio.
Biblia inasema hivi: wote wawe na umoja kama wewe Baba ulivyo ndani yangu.
Inasemaje? Wote wao na umoja kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu. Yesu Kristo anazungumza na wanafunzi wake, na si mazungumzo tu ya kawaida, isipokuwa anafanya maombi, anasema Baba wawe na umoja. Sasa namba 1 ina tafsiri nyingi kibibilia, lakini pia tafsiri kubwa sana unapoona namba 1, maana yake ni kwamba mko ndani ya umoja. Kwa mfano kama unaona kwenye kanisa una watu wengi mahali pale na ukaona umeletewa namba 1, maana yake unahimizwa umoja. Au kama unaambiwa omba, alafu unaambiwa omba, alafu ukaletewa tu namba 1, maana yake unachoambiwa ni kuomba kwa ajili ya roho ya umoja, kuwa na umoja. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ni ya moja, kuwa na umoja. Nenda Mathayo 16, 19:6. Mathayo 16, 19:6. Nazungumzia tafsiri ya namba 1. Ndio.
Mathayo 19 ule mstari wa 6.
Ndio.
Hata wamekuwa si wawili tena,
Hata wamekuwa sio wawili tena, bali mwili mmoja.
bali mwili mmoja.
Maana yake hapa Biblia inafafanua kuhusu habari ya namba 1 katika mambo ya mahusiano na nini? Mambo ya mahusiano na ndoa. Maana yake jana nilikuwa nazungumza nikasema kwamba kuna ndoto nyingi ambazo zinakuja zinazungumza juu ya mahusiano. Wakati unapoingia kwenye mahusiano yoyote, Mungu atazungumza na wewe, atakupa ndoto fulani. Na wakati fulani unaweza usione tafsiri halisi ya hiyo ndoto, lakini ndoto yoyote ambayo inakuja wakati unapoingia kwenye mambo ya mahusiano na ikaja kwa kulenga mahusiano, maana yake inazungumzia habari ya mahusiano. Kwa mfano, Biblia inavyosema ya kwamba hawa wamekuwa sio wawili tena, bali wamekuwa nini? Mwili mmoja. Sasa kuna mtu mmoja ambaye aliniambia ya kwamba aliota ya kwamba yeye amelala na mke wake, lakini katikati kuna mtu mwingine. Yaani amelala kwenye kitanda, lakini katikati kuna nani?
Mtu mwingine.
Kuna mtu wa tatu. Maana yake ndoa hii tayari imeshaingiliwa, mdudu yupo ndani. Inaweza ikawa ni mdudu wa kiroho. Maana yake ni kwamba kwenye ulimwengu wa kichawi tayari kuna dude lingine limeshatengenezwa.
Ndio.
Linakuja sasa kwa sababu ya kutafuna ile ndoa, au tayari kuna mtu mwingine ameshachomekwa mahali pale. Unajua kwenye agano la ndoa, kati ya maagano yanayosumbua ni agano la ndoa. Agano la ndoa ni jambo la kiroho, kwamba mnapoingia kwenye mahusiano na mkasema ya kwamba Mmefunga ndoa au mmeoana, maana yake Mungu hawaangalii kama wawili, ila anawaangalia mmoja. Na ndio maana Biblia inasema apataye mke apata kitu chema, na sio vitu vyema, anapata kitu chema. Kuna watu wanapenda kuwa na wanawake wawili watatu. Hii ni kali sana. Hii ni issue nyingine. Sasa apataye mke apata, nazungumza theolojia ya Biblia.
Yeah.
Ya, apataye mke apata kitu chema, naye amejipatia kibali kwa Bwana. Maana yake kila mwanamke unayemuona anatembea huko sokoni wapi, ana kibali kutoka kwa Mungu.
Ndio.
Ana nini? Ana kibali kutoka kwa Mungu.
Ana kibali kibali.
Na kile kibali chake akikitoa kwa mtu mwingine, maana yake sasa shetani anaweza kukitumia. Haya, kwa hiyo unapoona kwenye mambo sasa ya mahusiano ya kwamba mko watu watatu, yani umeota ya kwamba uko wewe na mke wako na mko kwenye faragha fulani, lakini kuna mtu watatu au kuna picha ya tatu, maana yake tayari mahusiano yameshafanya nini?
Shavurugika.
Ameshavurugika. Ndio Biblia inasema. Hatari sana. Namba 2, nenda kwenye Torati 17. Hiyo nimemaliza namba 1. Nenda kwenye Torati 17:6. Sorry.
Torati 17 ule mstari wa 6.
Ndio.
Biblia inasema hivi, huyu atakayeuawa na auawe kwa midomo ya mashahidi wawili.
Ndio. Biblia inasema yule ambaye atauawa, maana yake hapa ni judgment ilikuwa inatengenezwa ya kwamba shahidi mmoja katika kesi yoyote, wale ambao ni mawakili, wale ambao ni mahakimu na wale ambao ni majaji, shahidi mmoja atoshelezi kufanya kesi hukumiwe vile ambavyo shahidi amezungumza. Sasa shahidi wa pili ndiye anaye akizungumza sawa sawa na shahidi wa kwanza bila kupindisha, na mashahidi wanatakiwa wahojiwe. Unajua kuna watu wanahoji mashahidi, yale mashahidi wote wanatakiwa wahojiwe kwa siku moja. Maana yake shahidi huyu anahojiwa akitoka, yani wale mashahidi wanaweko hata kama ni watatu, wanawekwa sehemu moja. Maana yake huyu anahojiwa, akishamaliza anatoka. Kwa hiyo hawezi kujua maswali ambayo wameulizwa na jinsi ambavyo wamepanga mazungumzo kule ndani. Kwa hiyo anaingia mwingine. Akiingia mwingine na yeye anatoa ushahidi wake. Sasa wale wazee wa baraza au majaji watamuuliza maswali, si ndio?
Kabisa.
Anapomuuliza maswali atalazimika kujibu sawasawa na yule wa kwanza. Akijibu tofauti kidogo, maana yake ushahidi wa kwanza na ushahidi wa pili umefanya nini? Umeharibika. Na akija sasa shahidi wa tatu akitoa ushahidi, maana yake ili andiko ndilo limetengeneza nguvu ya kufanya kuamua kesi mahakamani. Na hii ni mbaya sana. Mara nyingi kuna watu kwenye taasisi wanapeleka taarifa kwa bosi kwamba bwana fulani amekosea sana. Fulani amefanya nini? Amekosea sana. Sasa utakiwi kuhukumu yule mtu bila kumsikiliza wala kupata ushahidi wa mtu wa pili. Maana yake kama umeshawahi kuona nikiamua kesi zangu, nikiamua kesi ambazo ni kubwa, siamui mwenyewe. Hata mwezi huu nimeamua kesi, ndio?
Kabisa.
Siamui nikiwa mwenyewe. Maana yake nataka mashahidi wawili watatu wazungumze jambo lile lile. Na wakizungumza jambo lile lile, maana yake imekuwa kwamba ni kweli, ni dhahiri ya kwamba jambo hili limefanya nini?
Limetendeka.
Limetendeka. Kwa hiyo unapoona namba 2, maana yake ukiona watu wawili wanakuja wanazungumza jambo lile lile kwamba mtu huyu amekosea, kama una kesi mahakamani ukaona watu wanakuja wanazungumza kile kitu kile kile, maana yake kesi yako imesimamiwa vibaya.
Ndio.
Maana yake ni kwamba wewe bwana, hukumu yako watu wanakuotea kukupiga hukumu. Haya, hiyo ni tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili ya namba 2 ni empire. Hebu nenda kwenye Danieli 8. Muda ni mchache sana, nataka nizungumze vitu vingi na nijibu, nisome message za watu, nijibu nifanye translation kidogo.
Okay. Ndio.
Naona muda unaenda sana. Danieli 8:20 mpaka 21.
Danieli 8:20 mpaka 21.
Ndio.
Biblia inasema hivi, yule kondoo mume aliyemwona mwenye pembe mbili,
Inasemaje? Yule kondoo mume aliye
muona mwenye pembe mbili, hizo ndizo wafalme wa Umedi na Uajemi.
mwenye pembe mbili. Anazungumzia habari, kitabu cha Danieli ni kitabu ambacho ni cha mafunuo, ni kitabu cha kinabii. Sasa anapozungumzia habari ya pembe mbili, unapoona pembe mbili au unapoona mbili, maana yake unazungumzia kingdom au empire.
Falme mbili, na pale ametaja falme mbili ambazo zilionekana na zikatafsiriwa kwa maana ya pembe mbili ambazo ni falme mbili. Zile falme mbili zilikuwa ni Wajemi na nini
Na Umedi.
na Wamedi. Sasa ukienda sasa kwenye tafsiri nyingine, ukienda sasa kwenye tafsiri nyingine, nenda kwenye tafsiri nyingine, nenda kwenye tafsiri nyingine, nenda kwenye kitabu cha Mwanzo 41:32.
Ndio. Ndio.
No, hebu kwa sababu ya muda, hebu tuende kwenye Ufunuo 13:11 kwa sababu ya muda.
Mwanzo. Ndio.
Ndio.
Okay, kitabu cha Ufunuo.
13:11.
Kitabu cha Ufunuo 13:11.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 13 ule mstari wa 11.
Inasemaje? Ndio.
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi,
naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo.
naye alikuwa na pembe ngapi?
Mbili, mwana kondoo, akanena kama joka.
Mbili, mfano wa nini? Ndio. Akanena kama joka. Sasa kuna society moja hapa inatumia kichwa cha mbuzi, lakini wanatumia pembe mbili. Ile society si mnaifahamu? Si mnaifahamu?
Kabisa.
Anasema ni kichwa cha nini? Kichwa cha mbuzi, lakini kimebeba pembe ngapi?
Mbili.
Kimebeba pembe mbili. Sasa unapoona ile namba mbili, pia namba mbili inatumika kama roho ya uharibifu. Kwa hiyo ile unaweza kuona wachezaji wengi ambao wako kwenye vyama vya devil worshiper vile, akifunga goli unaweza kuona kwamba amenyanyua nini? Amenyanyua vidole viwili juu. Akinyanyua vidole viwili juu, maana yake anakata vidole vingine vyote, alafu vile vidole vingine viwili anavinyanyua juu. Sasa hii imetokana na ili andiko kwamba ni ule ufalme wa shetani au ufalme wa nyoka ambao umekuwa umeinuliwa. Kwa hiyo unapoona hiyo namba tatu pia namba mbili ina tafsiri ya pembe mbili, lakini pia ndio wanatumia wenzetu hawa ambao ni society hii ambayo wenyewe wanaita devil worshiper. Nenda kwenye namba tatu. Namba tatu maana yake tunazungumzia mashahidi watatu.
Ndio.
Tumetoka kwenye mashahidi wawili tumeenda kwenye mashahidi watatu.
Sawa.
Ni kuhakiki jambo kuwa so clear. Maana yake unapoota ndoto, kuna watu wengine leo wameniandikia, anasema anaota ndoto imejirudia mara tatu. Unapoota ndoto yote ikijirudia mara mbili, maana yake ni lile neno linakaziwa na ushahidi, shahidi wa kwanza na wa pili. Lakini ikienda namba tatu ni kwamba lile jambo limekuwa so clear. Hebu nenda kwenye kitabu,
Ndio.
nenda tupunguze vitabu kidogo kwa sababu ya muda, si ndio?
Kabisa.
Kwanza namba moja tafsiri yake tunapata watatu washuhudiao mbinguni. Kuna watatu ambao washuhudiao mbinguni. Ile namba tatu, watatu ambao wanashuhudia mbinguni. Lakini ndoto inapokuja mara tatu maana yake inatoa msisitizo. Nenda kwenye Ezekieli 21:27.
Okay, kitabu cha Ezekieli 20 na
21:27.
kitabu cha Ezekieli 21 ule mstari wa 27.
Ndio.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ezekieli 21 ule mstari wa 27.
Ndio.
Nitakipindua, nitakipindua pindua, nitakipindua pindua.
Ndio. Ndio.
Hiki nacho hakitakuwa tena hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitampa.
Ndio.
Mstari wa 28.
Ndio.
Nawe mwanadamu,
Sasa ishia hapo hapo, nenda kwenye Matendo 10:9 mpaka sasa hii ni ndefu kidogo, nenda kwenye Ufunuo 4:8.
Ufunuo 4 ule mstari wa 8.
8. Ndio.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo 4 ule mstari wa 8.
Ndio.
Na hawa wenye uhai wanne, kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio.
Ni tafsiri ya namba ngapi?
Hii ni tafsiri ya namba 4.
Haya, tunaenda tuko kwenye namba tatu. Nne sijaingia. Una spidi kali sana. Sasa nisome message kidogo.
Ndio.
Unaweza ku drop message yako pale 0716
0716 49 78 27.
49 78 27. Kwa hiyo kwenye maisha namba ile tarehe ya mtu wa kuzaliwa ni unabii wa mtu. Sasa ile tarehe ya mtu kuzaliwa ni nini?
Ndio. Unabii
Ni unabii wa mtu. Lakini pia ule mwezi wa mtu kuzaliwa ni unabii wa mtu. Na hizi nabii zinakuja kutimia. Kwa mfano ukiangalia mwezi wa 9, unajua katika watu ambao ni mahodari ambao wametengeneza historia kubwa, wengi wako mwezi wa 9. Huyu ushajua ule ni ukamilifu wa mtoto kukaa tumboni, maana yake ni ukamilifu wa nini? Wa kuzaliwa. Sasa unajua mtoto anazaliwa na ngapi? Na miezi mingapi?
sasa wengine wanavuta mwaka
Haya, tuanze kufanya message hapa. Anasema niliota na huyu anafanya mapenzi, akaandika maandishi kifuani. Nikafanikiwa kuona namba 8. Namba 8. Nitakuja kukupa tafsiri ya namba 8. Hii ni namba ya hatari sana. Hii ni namba hatari sana. Umesikia Bwana Salvatore?
Ndio.
Huyo ambaye amezungumzia habari ya namba 8. Sasa namba 8 hatujafika, lakini hii ni alama, yani amewekewa alama ya kiagano. Unapoona ya mwezi wa 8, huu si tuko mwezi wa 8, mwezi wa kiagano.
Ndio.
Kwa hiyo hilo ni agano la shetani ambalo uliona kwamba limewekewa hasa kwenye mambo ya mahusiano. Anasema na ni vizuri uje Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Mwonaji Kuhani Musa Richard Mwacha. Na pale ambapo uliona kwamba ile namba walikuandika, chukua mafuta ya kuvunja maagano alafu uya press pale, uyapeleke mahali pale, uyapeleke mahali pale, lakini peleka pia maombi kwa sababu ya kuvunja hilo agano la shetani. Wewe umeingia agano la shetani. Agano la shetani. Kuna mmoja na alifanya, aliota kwamba ameandika maandishi sehemu ya ajabu sana. Sasa sehemu nyingine hata sio za kutaja, maana watoto hawajalala, si ndio?
Kabisa.
Sasa anasema nyingine, anasema Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Anasema mume wake aliota ndoto mara akatokewa na mwanamke mweupe mara mweusi. Sasa alitokewa, hajakwambia ndoto hii, ndoto haijakamilika. Alitokewa alafu akafanya nini? Alitokewa na mwanamke mweusi na mwingine mweupe mara mweupe. Alitokewa akafanya nini? Aeleze vizuri ndoto ieleweke, si ndio?
Ndio.
Mwanamke anaweza kutumika pia kama ishara ya mchawi. Akina wanawake watatupiga mawe leo. Lakini Biblia inasema usiwache mwanamke mchawi afanye nini?
Aishi.
Aishi. Lakini pia mwanamke anaweza kutumika kama ishara njema. Sasa inategemea kwamba amekuja katika nini? Katika sura gani? Tunaangalia sura ya mtu na eneo pamoja na ule ujumbe ambao ameuleta. Anasema habari za hapo, mimi nina shida ya kuota ndoto ya kuuliwa na wachawi, tena tukiwa maeneo ya mtoni na naota mara kwa mara. Njoo Kimara Temboni ili kuvunja agano ambalo umeunganishwa na wachawi ili wasije wakala nyama yako. Unajua hapa mjini kuna watu wanene, jamaa wakishawaona wanafurahi kweli, wanasema da, huyu bwana huyu mshikaki huu.
Sasa hiyo nyama.
Huyu mshikaki unalipa. Sasa karibu Kimara Temboni ili upambane na hiyo roho, kwa sababu unaweza ukapambana na wewe mwenyewe na usiiweze. Labda kwa sababu ya nguvu yako ni ndogo au technically wale ambao unapambana nao wana nguvu zaidi ya wewe, nguvu yako ya kiroho iko vipi? Anasema naitwa Martha, naomba usipige simu. Naitwa Martha kutoka Chamanzi. Nimeota mapacha mara mbili kwa wakati tofauti tofauti. Maana yake nini? Umeota mapacha, umejifungua mapacha, umefanya nini? Kuna watu ambao wanazalishwa viumbe vya kiroho, majini. Mwanaume atakuja atafanya na lile tendo, baadaye unaota kwamba umejifungua watoto, kumbe wale bwana ni viumbe vya kiroho na vikikua vinakuwa ni hatari sana. Siku moja nilikuwa nazungumza na dada mmoja, tukamwambia sasa alikuwa anazaa, anaota kwamba ana ujauzito lakini pia anajifungua, ananyonyesha. Nikamwambia inabidi sasa leo tuanze kuua watoto. Unajua alibadilika, alipiga kelele kweli kweli, maana vile ni viumbe ambavyo viko katika ulimwengu wa roho. Huyu anasema Nimeota naogesha mtoto. Kuogesha mtoto, je, una mtoto? Tuandikie kidogo, tupe brief. Je, wewe una mtoto au una ujauzito? Maana yake kuna watu ambao pia wanatumikishwa na majini kwenye kazi za kichawi, kwamba kazi yao wanaosha vile viumbe. Maana yake wanasema wanafanya nini? Wanaogesha. Zile ni department kabisa. Mmoja leo kaniandikia kwamba aliota kwamba anaosha maiti. Zile ni department kabisa. Idara yake yeye ni kwamba wamempangia kuosha nini?
Maiti.
Maana yake zikishatolewa kule wanaosha. Hiyo ni jambo la hatari sana. Njoo Kimara Temboni siku ya lini?
Ya kesho.
Siku ya kesho Ijumaa hii. Mambo yatakuwa ni moto. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi naota napaa mpaka mbinguni, lakini wengine hawawezi, wanakuwa wananishangaa. Ishu ya kupaa ni kubwa sana, usione kama umeenda mbinguni. Kuna maanga zaidi ya saba, kuna maanga saba. Sasa wewe umeenda kwenye anga lipi? Maana unaweza kuingia, maana wale jamaa nao huwa wanapaa usiku. Saa hizi kuna ungo zinatembea, zinatoka Kigoma zinakuja Dar es Salaam. Usiku wa jana nimeota napewa karatasi ya listi ya kununua vitu mkononi. Nina 20,000 ya Kitanzania na noti mbili za hela za kigeni, lakini ile karatasi imeandikwa 31,000. Naomba kuelewa maana yake una spiritual loss, maana yake unaishi nje ya kiwango. Maana yake anatakiwa anunue vitu vya 21,000.